Kwa hivyo mimi nichukue fursa hii kuwashukuru Waislamu na wananchi wa Zanzibar kwa ujumla kwa utayari wao wa kuendeleza umoja katika nchi yetu na kuacha mifarakano tuliyokuwa nayo siku za nyuma.
Alhaji Dr. Mwinyi ameyasema hayo katika msikiti Raudha uliopo Daraja Bovu, jimbo la Shauri Moyo, mkoa wa Mjini Magharibi, wakati akitoa salamu zake kwa Waislamu mara tu baada ya sala ya Ijumaa. Katika salamu zake hizo, Alhaji Dr. Mwinyi amesema kuwa kwa upande wao, wakiwa viongozi wa kisiasa, tayari wameonyesha nia na njia kwa kuingia katika makubaliano ya kujenga serikali ya umoja wa kitaifa.
Sisi kama viongozi wa kisiasa tumeonyesha nia, tumeonyesha njia, tumeingia katika makubaliano ya kujenga serikali ya umoja wa kitaifa. Lengo ni kuwafanya wafuasi wetu wa kiitikadi za kivyama basi na wao waache mifarakano, tuwe wamoja ili tuweze kwanza kutimiza matakwa ya dini yetu, lakini pili, amani na umoja ndivyo vitakavyoweza kutupa msingi wa kuleta maendeleo.
Akielezea kuhusu umuhimu wa umoja, Alhaji Dr. Mwinyi amesema kuwa kuna umuhimu wa kuwepo kwa umoja wa kitaifa, kwani vitabu vyote vya dini vimesisitiza suala hilo.
Ni umoja wa wananchi wetu, umoja wa kitaifa. Umoja, ndugu zangu, tumeelekezwa katika dini yetu tuwe wamoja, tusifarakane. Na kwa maana hiyo hata kidunia huku tukiwa na umoja mambo yetu yatakuwa mazuri zaidi.
Aidha, ameongeza kuwa juhudi za makusudi zinachukuliwa katika kutekeleza ahadi zilizoahidiwa kwa azma ya kuyafanya maisha ya Wazanzibari kuwa bora zaidi.
Sisi ndani ya serikali tumejipanga kuhakikisha sasa, maadamu amani tunayo, maadamu umoja wa kitaifa tunao, hatuna sababu kwa nini tusipate maendeleo ya haraka. Tutafanya kila litakalowezekana kuweza kutimiza ahadi zetu tulizozitoa wakati wa uchaguzi wa kuyafanya maisha ya Wazanzibari yawe bora zaidi.
Alhaji Dr. Mwinyi akapokea ombi la waumini wa msikiti huo wa kutaka kumaliziwa jengo la msikiti wao.
Wameniambia kwamba msikiti huu unahitaji kutazamwa, na mimi mwenyewe ninauona na idadi waumini ninaiona, wengine wako nje kule. Ingekuwa msikiti huu umekamilika, basi sote tungekuwa ndani. Niseme tu kwa uongozi kwamba ombi lenu nimelipokea, na insha Allah ahadi yangu kwenu nitakuwa pamoja na nyinyi, nitakusaidieni tuweze kukamilisha.
Mapema akitoa hutuba ya sala ya Ijumaa, Sheikh Ali Fakih Abdallah ameeleza kwamba juhudi zilizochukuliwa na Rais Dr. Mwinyi zimeondosha mifarakano.
Hali waliokuwa nayo Ausi na Khazraji katika uadui ulodumu kwa miaka mingi, na baadaye ukaja Uislamu kuwaunganisha wote kuwa ni kitu kimoja, wakaacha tofauti zao za nje na ndani. Na hali hii ni mazingatio kwetu sisi Waislamu na wananchi wa nchi hii na Wazanzibari wote kwa ujumla.
Mwenyezi Mungu amlinde na maadui wa nje na ndani, aendelee kufanya kazi vizuri kama ambavyo anaendelea kufanya kazi pamoja na wafuasi wake aliowateua.
Nikiripoti mimi ni Omar Ahmed Mcheju.